Yerusalemu. Huko ndio alikuwa. Okay. Sasa huyo Yesu unamjua vizuri kabisa kweli?
Namjua.
Kabisa eh? Sasa yeye alikuwa Muislamu ama alikuwa Mkristo ama alikuwa hana dini? Hebu niambie hapo. Kulingana na vile unajua. Huyo Yesu alikuwa Muislamu, alikuwa Mkristo, alikuwa hana dini.
Kulingana na maandiko naona alikuwa Mkristo.
Asante sana. Na wewe unajua maandiko? Unajua? Hebu nisaidie na hiyo andiko. Hiyo alikuwa Mkristo. Ama umesahau? Eh?
Mfundishe tu.
Biblia unajua? Unasoma Biblia kidogo?
Nasomanga.
Kidogo. Hebu nisomee verse moja hapo alafu angalia alafu niambie ni aje. 4:16 Luka. Habari yako kijana? Salimia bro.
Luka 4:16 inasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya
Inasemaje? Ehe. Ndiyo.
Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hebu mpatie microphone.
Anayo.
Ehe, hapa tunaambiwaje?
Ni ukweli.
Alikuwa anaenda wapi?
Nazareth.
Kuna nini huko?
Siku ya akaenda Nazareth hapo
Ehe, alipolelewa.
alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe alikuwa anaenda nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini? Najua mimi sijui, hiyo ni lugha ya huko Yerusalemu. Wewe unajua? Unajua? Unajua?
Sinagogi ni mji ya Nazareth.
Ni mji wa Nazareth. Sasa unajua waandishi wa Biblia wanasema ukiona neno ngumu katika Biblia wameweka dictionary huko nyuma. Sasa hebu tuangalie neno sinagogi inasemaje. Hiyo ni King James Version 1952 Kiswahili Bible. Soma hiyo.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Oh, msikiti ya watu gani?
Wayahudi.
Na Yesu alikuwa nani?
Yahudi.
Myahudi. Wakajenga nini?
Msikiti.
Akawa anaenda wapi? Kila siku ya Sabato. Akawa anaenda wapi? Nizuri salimie mzee. Habari yako mzee? Salimie kipi? Umeshaiona hiyo maneno? Ama ni mara ya kwanza?
Kwanza.
Mara ya kwanza hujaiona tena? Kuna mtu ameshawahi kufundisha hiyo maneno? Kumbe tunaambia Yesu alikuwa anaenda wapi? Alikuwa anaenda wapi?
Msikiti.
Na anayekwenda msikitini ni mtu wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu alikuwa ni nani?
Muislamu.
Na wewe unafanya nini? Sio mimi, ni kitabu. Mimi huwezi kunihukumu, kitabu kinasema. Sikuandika mimi, mimi nililetewa tu nikapewa. Free of charge, hata sikulipishwa. Habari yako? Sasa kuanzia leo utakuwa unaenda msikiti ama au utaenda tu Yerusalemu? Eh? Najua ameshangaa na hiyo, ameona hiyo kitu hajaiona tena. Eh? Ameshangaa naye sana. Imemchanganya sana hiyo kitu. Eh? Sasa.
anaenda msikiti kulingana na mujibu wa vitabu. Sio mimi, ni kitabu inasema. Na umeona na macho yako ama hujaona? Ongea na mic. Umeona ama hujaona?
Nimeona.
Haya maneno ni kweli ni ya urongo?
Ni kweli.
Ni mimi nimeandika? Ni wewe umeandika? Tumezaliwa tumeipata imeandikwa.
Imeandikwa.
Tuyakubali tukatae? Tuyakubali ama tukatae?
Kubali.
Tukubali. Kwa hiyo mpaka hapo umeelewa. Asante sana. Sasa tulia hapo kidogo, dakika moja.
626 inasema.
Nasema nini?
626 inasema.
Nasema nini?
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Patia microphone.
Anayo.
Tunaambiwa hiyo dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyofanyaje?
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Ehe. Tunaambiwa njia dini ya Uislamu iko straight, haina koboko, haina nini? Iko straight, haina koboko.
Ombokoko.
Asante sana. 3:19 Qur'an. Mimi nakufikishia tu, ukienda kuuza mali yako uende na ujumbe kamili.
Bila shaka, ndio. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Aha. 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 Patia microphone. Tunaambiwa dini ya haki na ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Uislamu.
Kwa sababu tumeona Yesu alikuwa anaenda wapi?
Msikitini.
Na alipokuja Muhammad naye akawa anaenda wapi?
Msikitini.
Na sisi wakati tulizaliwa tukakuta Yesu na Muhammad wanaenda msikitini, na sisi tukaenda wapi?
Msikitini.
Na wewe unatakana pia na wewe uende wapi? Na wewe pia unatakana uende wapi?
Msikitini.
Uko tayari? Sio mimi sikuandika kitabu. Hii vitabu tumezikuta ziko hapa. Zimeandikwa, kila kitu kimeisha. Mimi nimezaliwa kwanza, naona mimi niko na ndevu. Nimezaliwa nimekuta hiyo kitabu imeandikwa. Na siwezi badilisha. Vile nilikuta imeandikwa ndio mnaisoma. Habari yako kakangu?
Sikatai mimi.
Wewe sasa kuna manabii wawili hapa ambao wako very famous katika hii dunia. Kwa saa hii karne hii. Kuna manabii wawili wako so famous. Wa kwanza tunamuitaga Isa bin Maryam na ninyi mnamuita Yesu. Sawa?
Yeah.
Famous sana katika dunia. Na kuna mwingine anaitwa Muhammad bin Abdullah. Huyo naye ni famous sana katika dunia sasa. Katika hawa manabii wawili wewe unamfuata nani?
Kimimi mimi namfuata Yesu.
Unamfuata Yesu. Asante sana. Vizuri sana. Mimi namwamini Yesu lakini mimi simfuati. Kwa sababu wakati wa Yesu ulienda, sasa ni wakati wa nabii mwingine. Yesu alitoka akaja nabii mwingine. Sasa huyu Yesu unamfuata. Sijui kama umeshaifundishwa fundishwa kule unakuaga, alikuwa dini gani?
Alikuwa Mkristiani.
Mkristiano. Umeshaionyeshwa hiyo verse katika Biblia alikuwa Mkristiano? Pengine yule anakufundisha kule.
Ni ile kujua kupitia kanisani tu. Ukienda kanisani, unafundishwa kanisani. Hivyo sasa, hapo unanielewa.
Lakini hujawahi tolewa verse hata moja.
Basi huwa tunasoma huko kanisani.
Ehe.
Sometimes huku mkienda hizi zinaitwa vikundi vya wanarika, mnaenda mnafundishwa hivyo hivyo.
Ehe. Lakini hujawahi kutolewa verse hata moja, si ni kweli?
Hapo haina haja nikudanganye.
Ah, hapo ni kwa sawa kabisa. Hebu chukua hii ya redio uangalie, uniambie unayo kitabu gani hiyo. Hebu iangalie sasa. Niambie kama ni yenu hiyo. Sababu sisi tunapeana tu.
Hiyo ni yenu?
Hii ni Biblia tu.
Biblia eh? Oh, hiyo ni Kiswahili. Si Kiswahili unaelewa vizuri. Nataka unitolee Luka 4:16.
Luka
Alisomeza Korani kwanza hivi, wacha Biblia hapo eh. Soma Luka 4:16. Mimi najua wewe ni msomaji, wewe unaendaga at least unajua mengi. 4:16 hapo. Habari yako baba. Habari yako. Usinipite bwana.
Luka 16.
4:16.
Na akaenda Nazareti, hapo
Nazareti. Elewa.
alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama alivyokuwa desturi yake,
Kumbe
na akasimama ili asome.
akapewa chuo cha nabii Isaya.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema.
Pahali pameandikwa. Asante sana. Kumbe huyu Yesu kila siku ya Sabato anaenda kwa nyumba inaitwaje?
Nazareti.
Nyumba inaitwaje? Siku ya Sabato akafanyaje?
Sinagogi, kama alivyokuwa desturi yake.
Kama kumbe alikuwa anaenda nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Unajua ni nini? Mimi sijui. Ni lugha ya huko wa Israeli. Wewe unajua?
Hapo sijui kindani ndani.
Hujui kidani ndani. Nafikiri katika Biblia kuna kamusi, wale waliandika Biblia waliweka kamusi nyuma. Nyuma ya Biblia wameweka kamusi, kamusi mzuri sana. Hebu soma hiyo.
Sinagogi, msikiti wa
Msikiti ya
Wayahudi.
Wayahudi. Na Yesu alikuwa nani?
Kristo.
Alikuwa Myahudi, kabila yake. Alikuwa Myahudi.
Yeah.
Kumbe yeye kila siku ya Sabato anaenda kwa nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Na sinagogi, waandishi wa Biblia waliandika wakiongozwa na Roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu anaweza kosea.
Hapana.
Wamesema ukiona neno synagogue katika Biblia ujue ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Na mtu akienda msikitini anakuwa mtu wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe ulienda wapi? Kamwacha Yesu. Wewe tangu uzaliwe ama tangu uende huko unaendaga, hiyo kitu umeshaiona?
Hapana.
Umeshaifundishwa?
Hapana.
Ingine ya kushangaza ni hii. 3:11 Luka. Soma tu, huyu ni msomi anajua kusoma huyu. Ingine ya kushangaza ni hiyo.
Luka 11.
3:11.
Akawajibu akawaambia,
Akajibu akawaambia.
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo.
Kumbe Biblia inasema mwenye kanzu mbili ampatie yule hana nini?
Hata moja.
Kanzu unaijua?
Nafikiri ndio hiyo umevaa.
Ndio hii nimevaa. Na tunaambia ukiona mtu akiwa na mbili kama na ule mwenzako hana, umpatie ngapi?
Moja.
Wewe unaye?
Hapana.
Unaonaje nikupe moja?
Naweza furahi.
Na nikupatia hiyo moja. Ufanane na mimi. Watu mtaani wataanza kusema umekuwa nani?
Muislamu.
Kumbe bado Biblia inakufundisha uwe nani?
Islam.
Uko tayari? Naona kuitia maneno mazuri, unaona vita hapa, hii ndio uzima wa milele unaupata tu. Hujaiambiwa na mtu na utaambiwa hata ukae hapa mpaka siku ile utaondoka duniani. Kama hutapata Waislamu wakuambia, hakuna mtu mwingine atakwambia. Mchungaji anavaa kanzu. Mchungaji anavaa kanzu. Isipokuwa wale wa Catholic, wale wa Anglican si wanavaa, wa Korino, hao wengine wanavaa.
Hapana.
Hawezi kukuambia mambo ya kanzu. Sababu anaambiwa kama mtu hana kanzu, una kanzu mbili, patia ule hana nini?
Moja.
Ha, moja, sawa.
Yeah.
Sasa wewe katika kwa ibada yako unajua Mungu ni wangapi? Na kufundisha tu vitu mzuri ambao unaenda nazo faida. Mungu ni wangapi?
Kulingana na mimi, huwa naamini Mungu ni mmoja tu.
Moja peke yake.
Yeah.
Hakuna mwingine.
Hakuna.
Okay. Hapo kwanza mimi nakupatia tiki. Hapo wewe uko tiki kama unaamini Mungu ni mmoja. Haya, na Yesu naamini yeye ni nani?
Yesu ni roho tu.
Roho kivipi? Yeye ni nani? Kulingana na vile unaambia kule, yeye ni nani?
Yesu ni Yesu.
Kama nani? Kwa mfano, hata nikupe mfano. Muhammad ukiniuliza mimi ni nani, nakuambia hivi, Qurani 48:29.
48:29
Wacha nikupe mfano mzuri ulio hai.
48:29 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ukiniuliza tu wewe Kariuki, Muhammad ni nani? Nakuambia ndio huyu
Muhammad.
Muhammad ni nani?
Muhammad Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Patia microphone.
Anaya.
Kwa hivyo mimi ukiniuliza Kariuki, Muhammad ni nani? Nakwambia Muhammad ni mtume wa nani?
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hapo hapo. Kumbe Muhammad ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Na Yesu ni nani? Hilo unajua wewe. Kama hujui niambie sijui nikufundishe.
Kwa kweli mimi sijui.
Hujui. Very good. Wewe uko sawa kabisa. Wewe hujui. 21:11 Mathayo. Soma.
21:11 mambo ya Mathayo.
Inasemaje?
Haya, pole pole tu. 21:11 Mathayo.
Ndio.
Ndio hii babu. 21 tuko naye sasa 11 hapa. 11 ndio huko.
Ni aje brother? Vipi?
Ndio hii.
Msalimie bro.
Sema huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti wa Galilaya.
Kumbe Yesu naye ni nani?
Nabii.
Na Muhammad pia ni nani?
Nabii.
Kumbe wote ni kitu ngapi?
Mmoja.
Asante sana. Hapo umeelewa?
Hapo nimekupata.
Umeelewa eh?
Nimeelewa.
Bwana tumeona alikuwa anaenda msikitini, sawa?
Yeah.
Tukakuja tukaona wote jina lao ni nani?
Nabii.
Nabii. Asante sana. Je, wewe ukiondoka hapa duniani, si wewe unaendaga church kila Sunday?
Yeah.
Mmeambiwa mkiondoka duniani ama mtu akikufa mnaenda wapi?
Kimimi venye nilielewa. Hakuna mahali tutaenda, lakini
Hebu salimie bro.
kwangu venye na mafunzo nilifunzwa.
Najua huyu ni kijana lazima ashike hapa ameibamba hapa hivi. Sawa. Unaelewaje?
Mimi naelewa roho to kama ulikuwa unafanya kazi ya Mungu dakika za mwisho, siku za mwisho zikifika, roho yako ndio itakuja ku
Unajua mimi, unaona mimi, unaona mimi ni mzee. Mimi ni mzee.
Nataka nikupatie kijana. Kijana saizi yako. Najua vijana kwa vijana mnaelewana. Si unajua hivyo? Si mnaelewana vijana kwa vijana? Naomba Mwalimu Salim Ngugi kuja uongee na vijana wenzako.
Shukran. Brother, umesema unaitwa
Naitwa Abraham Montio.
Abraham.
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 Yeah, Abraham.
Ha.
Abraham.
Abraham.
A Abraham ama H Abraham?
Hey, Abraham.
Oh, Abraham.
Abraham.
Oh, asante sana. Oh, Ibrahimu. Asante sana. Wewe unamjua vizuri Ibrahimu eh? Kwa Biblia, si ndio?
Si sana vile namjua vile kidogo tu.
Oh, Ibrahimu namjua kidogo.
Yeah.
Na unajua huyu Ibrahimu alikuwa dini gani kweli?
Sikujua vizuri, lakini kulingana na mimi namjua alikuwa Mkristo.
Qur'ani 3:67. Hebu muonyeshe hapo.
Angalia vizuri eh.
3:67.
Angalia tatu ndio hiyo.
Baruani nilikuwa nimetoa, sijui imeenda wapi tena eh?
67. Iko kwa gari, iko hapa nyuma.
3:67.
Ingekuwa vizuri itolewe. Peana kifunguo itolewe hiyo nini? 3:67 ndio inasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Ehe. Ibrahimu. Ehe. Simama, patie microphone. Unasikia kwanza? Ni huyu nilikuwa naambia asimame kidogo. Tunaambiwa Ibrahimu kwanza hakuwa Myahudi, wala huyu Ibrahimu hakuwa Mkristo, kwa sababu Kristo imekuja juzi juzi na Ibrahimu ni wa zamani. So yeye hakuwa Myahudi, hakuwa katika dini ya Wayahudi. Maanake Uyahudi pia ni dini imekuja juzi juzi, na Ibrahimu hakuwa katika hiyo dini ya Uyahudi. Na pili, huyu Ibrahimu hakuwa Mkristo, kwa sababu Kristo umeletwa juzi juzi, watu wakasema wao ni wafuasi wa Kristo. Kristo ni nani? Kristo ni nabii au kiongozi. Mtu aliyepakwa mafuta ndio anaitwa Kristo. 3:67 Marisia, umuonyeshe Ibrahimu alikuwa dini gani? Maanake labda maisha yako yote haujaijua Ibrahimu alikuwa dini gani. Na Mungu hawezi leta dini mbili duniani. Hawezi leta Uislamu na akalete Ukristo duniani. Mungu hawezi fanya hivyo. Lazima kuna dini moja ni ya haki na moja sio ya ukweli.
Inasema Ibrahimu hakuwa Yahudi wala Mkristo,
Ehe. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo. Kama Ibrahimu hakuwa Myahudi na hakuwa Mkristo, huyu Ibrahimu alikuwa dini gani? Malizia.
lakini alikuwa mwongofu Muislamu.
Lakini huyu Ibrahimu hebu angalia vizuri brother hapo, hebu angalia hiyo Qur'an.
Naiona.
Alikuwa Ibrahimu ni
Muislamu.
Muislamu, kwa sababu Mungu alipeana dini moja. Mungu hajapeana dini mbili. Unawajua wanafunzi wa Yesu?
Hapana.
Haujui wanafunzi wa Yesu walikuwa 10 na ngapi?
Oh, kulikuwa 12.
12.
Yeah.
Hawa wanafunzi wa Yesu 12 walikuwa dini gani? Waislamu wa Kristo?
Yeah.
Wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Waislamu dini yao. Qur'ani 3:52 baba. Muonyeshe hapo.
3:52 inasema
Maanake hii ni mambo ambayo hujui, na ndio unaona hauwezi kupata kanisa ambayo headquarter yake iko Israeli au iko Jerusalem, hakuna. Kwa sababu kule ni msikiti huko. Sikiza, wanafunzi wa Yesu walikuwa dini gani? Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, Musa alikuwa ni Muislamu, Yesu alikuwa ni Muislamu, Muhammad alikuwa ni Muislamu. Hakuna nabii aliyekuja na dini nyingine isipokuwa dini ya Uislamu. Na njia ya Mungu ni moja, sio mbili. Lakini pia ujue shetani ana wafuasi wake, naye shetani akaanza kazi yake pia ili kuwatoa watu katika haki, kuwapeleka katika batil. So shetani naye akaanza movement yake kando, lakini manabii wote walipatiwa dini moja ya haki ambayo ni Muislamu. Wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Waislamu. Yesu alikuwa ni Muislamu. Mariamu aliyemzaa Yesu alikuwa ni Muislamu. Sikiza habari inasemaje?
Inasema Isa
Ehe. Ehe.
alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri,
Ehe. Huyu ni Yesu alipohisi kati yao kuna ukafiri, ehe, aliwaambia, ehe,
alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
nani watakuwa wasaidizi wangu kwa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Huyu ni Yesu anaongea na wafuasi wake wale mitume 12. Sikiza.
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wa Yesu wakamwambia, Bwana Yesu,
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
tumemwamini Mwenyezi Mungu
Kitu ya kwanza, sisi wanafunzi wako Yesu tunamwamini Mwenyezi Mungu. Malizia.
nashuhudia
Na ushuhudia ya kwamba sisi wanafunzi wako Yesu, sisi
ya kwamba sisi hakika ni Waislamu.
basi wanafunzi wa Yesu ni Waislamu, walikuwa ni Waislamu, hawakuwa katika dini nyingine. So tunashangaa wewe unapotuambia wewe ni Mkristo, wakati wanafunzi wa Yesu ni Waislamu, Ibrahimu ni Muislamu, Musa ni Muislamu, Yesu ni Muislamu, wewe ulitoa wapi Ukristo?
Maiki yako babu.
Hebu mpatie anielezee, kwa sababu mimi nimeshangaa sasa. Ukristo ulitoka wapi?
Kulingana na mimi, from the background, nilizaliwa ama nikapata wazazi wangu wakiwa Wakristo.
Ah, kumbe wewe ni innocent. Kumbe wewe umezaliwa ukapata wazazi wako ni Wakristo. Vuta tafsiri ya Abdalla Farsi, Qurani 270.
La Farsi.
Ah, kumbe wewe innocent. Mimi na dini na mtu innocent. Wewe umezaliwa ukapata wafuasi wako wazazi wako wa Kristo. So wewe haujasoma Ukristo wewe.
10. Maneno ngapi?
270.
Au 170.
Qurani 270.
170.
Muonyeshe hapo yeye amezaliwa akapata wazazi wake wa Kristo. Na watu wengi ndio hivyo. Wao sio wao wakasoma wakajichagulia, no.
Ukisikia mbili ndio hii.
Wamezaliwa tu wakajipata pale.
170 ndio hii.
Hebu sikiza Mungu anasemaje?
Sawa. Inasema, na wanapoambiwa
Ehe. Na sisi
fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
tunakwambia ufuate aliyoteremsha Mwenyezi Mungu. Hatukwambii ufuate tuliowapata nayo wazazi wetu sisi, hapana. Tunakwambia ufuate ile Mungu ameteremsha. Malizia.
husema bali tutafata yale tuliyokuta nao baba zetu.
Husema ehe,
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafata tu.
ehe, Ampatie microphone.
Anayo
Qur'ani inakuuliza swali, inasema hivi, kama wazazi wako walikuwa wao hawajui na wewe Mungu amekujalia ukajua ukweli, je, utaendelea kufuata wazazi wako ama utafuata yale Mungu anataka?
Naweza fuata yale Mungu anataka.
Sasa Mungu anataka gani? Qur'ani 238. Mungu anataka gani?
Qur'ani 2 Farsi 138 inasema 2,
Farsi. Qur'ani 238. 138.
nayo baba inasema hivi 138 inasema, ndio hii, angalia vizuri.
Na
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu kwanza, Mungu anasema huu Uislamu ni pambo lake Mwenyezi Mungu. Ehe.
aliyotupamba.
Asante.
Kueni na nyinyi Waislamu.
Patia microphone.
Anayo
Kumbe Mungu anatuambia na sisi tukue wa nani?
Waislamu.
Waislamu. 302 Qur'an. 102 na
302 inasema 302. Angalia vizuri 102 ndio hii.
302.
Enyi mlioamini, angalia hapo.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu
enyi mlioamini, muabuduni Mwenyezi Mungu
kama ipasavyo kumcha,
kama ipasavyo kumcha. Hauwezi kuabudu Mungu unavyotaka wewe, kama ipasavyo kumcha. Ehe.
wala msife
Wala msikubali kukufa isipokuwa.
isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Patie microphone.
Anayo
So Mungu anatuambia tusijaribu kukufa isipokuwa tumekuwa Waislamu, na ndio ukaona mimi nikawa Muislamu.
Waislamu.
Sasa ukiwa Muislamu Utapata nini mbele ya Mungu siku ya mwisho? 43:68 Qur'an.
43 43.
68 Qur'an. Sasa 68 Qur'an. Ukiwa Muislamu utalipwa nini na Mungu siku ya mwisho? 43:68 Qur'an.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu, tena mlikuwa ni wazuri, hamkuwa waovu wabaya. Asante.
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Hamtakuwa na hofu siku hiyo,
wala hamtahuzunika.
wala hamtakuwa na huzuni.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
na walikuwa Waislamu kamili,
na walikuwa Waislamu kamili,
ingieni bustanini peponi,
ingieni bustanini paradise.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Mpe microphone.
Anayo
Kumbe katika Uislamu tunaambiwa mtu akiwa Muislamu ataenda kuingia paradise siku ya mwisho.
peponi, paradiso.
Asante sana. Sasa wewe mtu akiwa Mkristo ataenda kuingia wapi siku ya mwisho? Maisha yote wewe umekuwa Mkristo, unatoa sadaka, unafanya vizuri, mumeahidiwa nini? Kuwa utalipwa nini na Mungu? Haujui, kwa sababu hakuna. 3:85 Qur'ani. Mungu asasema 3:85 Qur'ani 85, muonyeshe huyu.
3:85 inasema, angalia vizuri,
Maana nataka nimtoe kitu, akitoka hapo awe asielewa vizuri.
ameelewa kitu.
3:85 Qur'an.
85 inasema hivi, angalia hapa: na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini, ukitafuta dini nyingine ambayo sio ya Uislamu, basi kwanza Mungu hatakubali hiyo dini.
basi haitakubaliwa kwake,
Na ndio unaona nikikuuliza wapi Ukristo mmeahidiwa mtaingia paradise, hauna, hakuna. Na Mungu anasema ukitafuta dini nyingine ambayo sio ya Uislamu, kwanza Mungu hataikubali. Malizia.
naye akhira
Na wewe siku ya mwisho,
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
patie microphone.
Anayo.
Kumbe Mungu anasema ukienda kwake na dini nyingine ambayo sio ya Uislamu, wewe utakuwa katika watu wenye hasara.
Sawa.
Na watu wenye hasara wanapelekwa moto.
Tony
Umenielewa vizuri eh?
nikupata.
So usijaribu kukufa kama hujakuwa Muislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini peke yake Mungu anaikubali, kwa sababu yeye Mungu ndiye ameleta Uislamu. Uislamu hujaanzishwa na watu, sio vuguvugu ambao watu wamekaa chini wakatengeneza. Hapana, Uislamu ni Mungu mwenyewe aliyotuita Waislamu. Qur'ani 22:78. Yaani Uislamu ni Mungu mwenyewe ndiye alituita Waislamu, sio sisi ambao tumejiita.
Haya,
Hapana, Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na ardhi, tena Nabii Adam kiumbe wa kwanza, mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Kabla yake kuna viumbe vingine. Mwanadamu wa kwanza kuumbwa, Mungu amempa dini ya Uislamu. Mungu hawezi leta dini mbili duniani, kwa sababu Mungu atakuwa anatuchanganya. Mungu ameleta njia moja, lakini wanadamu kwa sababu ya kupenda tumbo zao ndio wakaanzisha dini zingine zao. Mungu hawezi leta njia mbili duniani, usidanganywe na mtu. Mungu ameleta njia moja ya kuelekea kwake, ya pili ni ya kwenda motoni, kwa sababu njia ya Mungu ni moja peke yake, sio mbili. Sikiza Mungu anasemaje? 78 Qur'an.
22:78 inasema, na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Asante.
Yeye
Yeye Mwenyezi Mungu.
amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Tena Mungu ndiye ametuchagua.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Tena Mungu hajaweka mambo mazito katika dini ya Uislamu. Angalia mtu anakufa, unaona mtu anazungushwa mpaka saa hii hajazikwa, anapelekwa hapa, anapelekwa hapa. Hiyo ni uzito unawekea watu. Yaani Uislamu ukifa unaoshwa, jioni unazikwa. Hiyo story inaisha. Watu wanaendelea na maisha yao, kwa sababu usaa kufa, hata ukiwekwa mwaka moja haufufuki hivyo, mpaka siku ya kiyama ndio unafufuka. Yaani Mungu hajaweka mambo mazito katika Uislamu, ati lazima ununue sanduku ya 300,000 na wakati wewe umekufa kwa sababu ya njaa, lazima uvalishwe suti na umekufa. Hakuna vitu vizito.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndio naona hata watoto wadogo wanaongea lugha yake.
ndiye aliyepewa
Ndiye aliyepatiwa utukufu wa kupelekwa, ametumwa kwa ajili ya watu wote.
utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Ndio ametumwa kwenu nyinyi watu weusi. Kama mimi mtu mweusi ndio nikamkubali nikamfuata, kwa sababu yeye peke yake ndiye ametumwa kwa watu wote. Wewe unajua Yesu alitumwa kwa watu gani? Ongea na Mike. Ametumwa kwa watu gani Yesu?
Waislamu.
Hajatumwa kwa Waislamu, ametumwa kwa hawa watu. 13:23 Matendo ya Mitume.
Kweli yake ametuma kwa Waislamu
Alikuwa ametumwa kwa ajili ya kuwatoa watu kuwaleta katika Uislamu, kwa sababu yeye kazi yake ni kuhubiri kuwaleta watu katika Uislamu.
watu. 15
Lakini wale watu walitumwa specific, wana jina yao. 13:23 Matendo ya Mitume. 23 Matendo ya Mitume
13:23 Matendo ya Mtume inasema
inasema kitu gani?
13:23 Matendo ni ya Mtume hapo. Inasema hivi katika uzao wake mtu huyu Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
Asante Mungu. Wewe unasikia tena wametajwa, amewaletea Israeli mwokozi, sio ati ameletea Wameru, wala Wakisii hapana, wala Wakikuyu hapana. Biblia iko specific, inasema amewaletea Waisraeli mwokozi, sio Wakikuyu ama Wajaluo hapana, Waisraeli mwokozi. Huyo mwokozi ni nani?
Yani Yesu
Yaani huyu mwokozi aliyetumwa kwa Waisraeli anaitwa jina lake Yesu. Malizia,
kama alivyoahidi,
kama Mungu alivyoahidi, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
haivunjiki milele.
Patie microphone.
Anayo
Kumbe huyu Yesu naye alipotumwa ametumwa kwa ajili ya Waisraeli.
Israeli.
Waisraeli, wewe ni Mwisraeli? Tukague kitambulisho yako. Wewe ni Mwisraeli? Hapana. Sasa kama wewe sio Mwisraeli, mtume wako ni nani? Qur'ani 7:158.
758 inasema
Na hii ndio ukweli, hamwezi kuelezwa, kwa sababu mkielezwa hii ukweli wanajulikana mtahama, alafu kasadaka katapungua.
lazima
Sasa mwenye anakuhubiria wewe hana haja na wewe, ana haja na kile unachokitoa.
hizo masilva
Lakini mimi sihitaji hizo silva zako, nakwambia ule ukweli ulioko ni wewe udecide. Qur'ani 7:158.
Inasema sema ewe Nabii Muhammad,
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, sio enyi Waarabu, enyi watu.
enyi watu, enyi watu, hakika mimi
Hakika hakika mimi Muhammadi.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Mpatie microphone.
Anayo
Kumbe naye Muhammad alipokuja anasema yeye ametumwa kwa watu wote.
Wote.
Si hata wewe ni mtu na mimi ni mtu. Sasa huyu ndio mtume ametumwa kwa ajili ya watu wote. Lakini Yesu ametumwa kwa ajili ya kabila 12. Na katika ufalme wake Yesu anasema hakuna kabila ingine inaingia. So kama wewe ni Meru, chunga sana, huwezi ingia huko kwa Yesu. Kwa nini? 19:27 Mathayo. Yesu anaambia wanafunzi wake namna gani? Hakuna kabila ingine inaingia. Sasa wewe ukimfuata, mfuate for your own risk. 19:27.
Inasema ndipo Petro akajibu akamwambia,
Petro aliposikia hii maneno ya Yesu vyenye kunaongewa ongewa, alimuuliza swali. Alimuulizaje?
tazama, sisi tumeacha vitu vyote
Tazama, sisi tumeacha vitu vyote tukakufuata wewe Yesu.
tukakufata, tutapata nini basi?
Akamuuliza, Bwana Yesu, bana, kukufuata huku kote tutalipwa nini? Tutapata nini basi?
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia
Ukweli ukweli nawaambia,
ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
nyinyi mlionifuata katika ulimwengu mpya,
atakapoketi mwana wa Adamu
atakapoketi mwana wa Adamu ambao ni Yesu
katika kiti cha utukufu wake,
katika kiti cha utukufu wake,
na nyinyi mtaketi
nanyi
katika viti 12
mtaketi katika viti 12, mkifanya Microphone. Kumbe hata ufalme wake Yesu anasema fiti ni 10 na ngapi?
Ni mbili.
2.
Sasa yako ya 13 ya Mmeru itatoka wapi?
Iko wapi yako?
Sasa hiyo miaka yote umepoteza bure.
Usipoteze wakati yako.
Okoa nafsi yako na moto wa jehanamu kuwe Muislamu. Hiyo yote ulikuwa unapoteza, lakini Mungu atakusamehe kwa sababu ulifuata bila kujua. Na ndio makosa ya kufuata kitu blindly. Lazima usome kitu ndio ukifuata. Missionary walikuja, wewe ukafuata tu bila kuuliza maswali. Na ukijaribu kuuliza maswali, naambiwa piga magoti tukuombee, uko na pepo mchafu wa kuuliza maswali. O baba kulinayo. Na haulizi. Sasa kama utafuata na haulizi maswali ndio tatizo.
Alaikum salam.
Kuna swali nyingine?
Kuna nyingine, uliza zingine.
Kuna kitu nimeelewa hapa.
Ehe.
Hizi vitabu mbili ziko na tofauti.
Kabisa. Kwa sababu Biblia inasema wanaofaa kufuata Yesu ni Waisraeli.
Mbona hiki kitabu cha Korani kiko na hukumu pekee?
Kitabu ya Qur'ani haina hukumu peke yake. Kitabu cha Qur'ani inakueleza maisha unaoishi hapa duniani. Unafaa kuabudu Mungu namna gani? Unafaa kuelekea wapi? Na ni nani unayefaa kufuata? Biblia nayo inakwambia ukifuata Biblia, yani wewe ukifuata kusoma Biblia, ni wana wa Israeli ndio wanaamini Yesu, sio wewe. Wewe hauhusiki. So wewe ni kama unadandia gari ya kwenda Machakos na wewe kwenu ni Meru, utafika lini? Wewe unadandia gari ya kwenda Machakos na kwenu ni Meru, wewe utafika lini? Inafaa upande gari ya kwenda Meru ndio ufike. Sasa wewe gari uliopanda ni ya kwenda Machakos na kwenu ni Meru, utafika lini?
Huwezi fika.
Huwezi fika, na ndio wewe kitu unakifanya. Wewe umekuwa Mkristo miaka ngapi?
Almost 5 years.
Oh, miaka 5, sio mingi sana. Na wakati umekuwa Mkristo unatarajia Mungu akupatie nini? Akulipe nini siku ukikufa, ukifufuliwa? Hakuna. Sasa ni sawa sawa umeenda kufanya kazi kwa City Council na hujaandikwa. Lazima ukiandikwa kuna ile policy, yani ukifanya hivi utalipwa hii. Muislamu anaambiwa akiabudu mara 5 kwa siku, akikufa, akifufuliwa ataingia paradise. Hiyo ndio inamfanya unamuona mara 5 anaenda kusali. Kwa nini? Ana malipo ya kwenda paradise. Sasa wewe unaenda kuabudu kwa sababu gani? Haujui.
Ili siku za mwisho
Pewe malipo.
nipewe malipo.
Malipo gani?
Gani hiyo sasa? Utalipwa nini?
Kwanza wewe unaenda kanisa gani?
Jerusalem.
Jerusalem wanafanya miujiza kwa jina la nani?
La Yesu.
Ah, pole sana. 7:21. Sikiza malipo yenu ni gani? Tufanya tu muujiza kwa jina la Yesu, malipo yako ndio hiyo. 7:21.
Mathayo.
Mathayo, muonyeshe pole pole, tusitaki nimpeleke pole pole mbio, taa nimpeleke pole pole ndiye aelewe.
Mosmos.
7:21.
7:21 inasema,
Kitabu cha Mathayo, yeye anafanya miujiza kwa jina la Yesu. Receive in the name of Jesus. Sikiza malipo yako.
si kila mtu aniambie Bwana Bwana
Yesu anasema sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Malizia.
aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana
Wengi watakuja kwa Yesu na kumwambia Bwana Yesu,
Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
sisi si tulifanya unabii kwa jina lako Yesu,
na kwa jina lako
na kwa Siwajui nyinyi kamwe.
Ondokeni kwangu
Ondokeni kwangu nyinyi.
nyinyi mtendao maovu.
The microphone.
Anayo
Kumbe ukiona mtu anafanya miujiza kwa jina la Yesu, anafanya maovu. Hii mic imezima, eh? Sio mimi nimeandika hii kitabu. Hii kitabu nimezaliwa juzi nikapata kimeandikwa. Kinasema ukifanya miujiza kwa jina la Yesu umepotea. Maana unajishika kwa sababu huwezi somewa hiyo. Wewe unasomeangwa Yohana 3:16 alafu unaambiwa toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako, toa noti, wacha shilingi. Sasa hii ndio utaambiwa peke yake. Ile ingine hautaelezwa. Kwa sababu ukielezwa hii ingine ni makosa, hautajua. Mpe mic nimalizie naye nikuje kwako. Ehe, kuna swali lingine uko nayo? Sio mimi niliandika. Na kwa nini wanasemekana watakaofanya miujiza kwa jina la Yesu ni waovu na Yesu atawafukuza? 24:24 Mathayo. Kwa sababu alitabiri watakuja kutokea.
24:24 mambo ya Mathayo inasema.
Kisa habari.
Inasema hivi.
Na my friend, wewe ni mtu umesoma. Kwa nini mtu aseme watu waletwe Uhuru Park waponywe wakati kutoka Uhuru Park kwenda Kenyatta Hospital ni sehemu ndogo? Kwa nini asiende Kenyatta Hospital akaponya watu? Waziri wa afya akatangaza huyu mtu anaponya watu. Na mtu gani aliyeponywa daktari akaandikia waziri wa afya barua, huyu mtu alikuwa ni mgonjwa lakini ameponywa? Mpe Michael. Usaiona mtu kama huyo?
Hapana.
Ni watu wa kutengenezwa. Juzi corona imekuja, kanisa zimefungwa, zijafungwa? Mpe Michael.
Zilifungwa.
Sasa zitafungwaje wakati nyinyi mnaponya? Kwani corona iliwazidia? Unajua Mungu kuna wakati anatakanga kufungua watu wake macho, kuonyesha mnachokifuata hakifai. Ndio corona ikaletwa. Ilipoletwa, mchungaji kwanza ukimwambia kuja ombea corona anakuambia hapana bwana, wewe hiyo sitaki. Pia anaingia mitini. Sasa wewe ni wewe utumie akili zako, kwa sababu Mungu amekupa akili, hajakuumba kama mnyama. Fikiria uone hapa sipo. Umenielewa? 24:24, alafu tusikie swali ya huyu.
Inasema mambo ya Mathayo 24:24 inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama ya makini hata walio wateule.
Aha. Na nani? Aha. Aha. Patie microphone. Kumbe ilikuwa imetabiriwa watakuja kutokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na unawaona wanazunguka kila mahali.
Uongo.
Tunaponya ukimwi, tunaponya kansa. Unaponya kansa wakati wakubwa wanakufa na kansa. Hujaienda kuponya mkubwa mmoja hata tuone. Alafu mimi nashangaa, kuna kitu naonanga mnaambiwa receive, watu wanaanguka kwa kanisa. Mimi naonanga hao wakubwa minister nani wakienda kanisani, sijaiona minister akiangushwa na hiyo. Ama hii pepo chafu inakuanga na maskini tu kama sisi. Because nisaiona hata rais ako kwa kanisa angukangi. Mwingine ananiambia ati hao viongozi wenu hawakuangi na imani, ati maskini tu ndio wana imani. Maana mimi nasikia receive, maskini tu ndio anaanguka. Lakini tajiri huwezi ona mahali anaanguka, yeye anasimama tu. Wale maskini ndio wana, kwani hii roho inachagua maskini na matajiri? Hujaijiuliza hiyo swali?
Kuna wenye wanatumianga mafuta.
Oh, ni mafuta eh? Yesu alitumia hiyo mafuta. Si unaona sasa nyinyi mmekorogwa, hamwezi jua kama mtu anatumia uchawi ama si uchawi. Hata mchawi akifungua nyumba yake anatumia uchawi wake, utadhani ni miujiza. Kwa sababu hauwezi kudifferentiate between uchawi na miujiza, kwa sababu hamfunzi hizi vitu. Wewe unatoanga sadaka ukienda kanisani.
Eh.
Aiye. Na ndio unaona huwezi barikiwa. Akaa na microphone wewe. Unamjua Yesu? Yesu katika maisha yake yote hajaitisha watu sadaka. Hajaitisha watu sadaka. Nani aliambia watu wawe wanatoa sadaka wanapatia mtu mmoja? Andiko gani ilisema utoe sadaka umpatie mchungaji?
Kuna hiyo andiko mahali popote? Na ndio unaona badala watu wahubiri neno la Mungu, wanafanyia neno la Mungu biashara. Mimi natafuta mke wangu, tunafungua kanisa, mimi nakuwa mchungaji, yeye anakuwa ni secretary. Kwa sababu hatuna lengo la nini. Sadaka inapewa watu gani? 9:60 Qur'an. Muonyeshe hapo.
Qur'ani 9:60.
9:60. Hii sadaka ndio imeharibu watu. Sadaka hufai kupatia mchungaji, sadaka inakuliwa na hawa watu. 9:60 Qur'an.
9:60 nasema.
Inasema kitu gani? Sadaka.
Angalia hapa. Wewe atakuwa
Haraka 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 baba.
sadaka hupewa watu hawa
Sadaka. Sadaka inafaa kupatiwa watu hawa.
mafakiri na maskini.
Patia microphone.
Anayo
Kumbe sadaka inafaa kupatiwa maskini.
ndio soma vizuri. Ndio sadaka.
Morome. Sadaka inafaa kupewa maskini.
Maskini.
Maskini. Wewe si unajua maskini? Sio lazima uambiwe na mtu, ni wewe katika mali yako unajua huyu ni maskini, unampelekea sadaka yako. Unamwambia hii ndio sadaka yangu. Mungu ameweka sadaka kwa ajili ya kuwainua wale maskini. Sio ati unatoa 1000 unaenda kupatia mchungaji anayetembea na Range Rover, my friend. Mtu anaishi Karen, yeye ndiye anafaa kukupa sadaka. Wewe unaishi kijiji hapa Mareba, alafu unatoa 1000 unapatia mtu anaishi Karen, anatembea na Range Rover. Itakuwa akili yako iendi vizuri. Chukua hiyo 1000 patia mama hapa kijiji yule ako na shida, apeleke watoto wake shule, anunue unga. Hiyo sadaka ndio Mungu ataibariki. Mimi naona hiyo mambo inakuwa mzito kwako. Mpe huyu. Mpe huyu. Mpe huyu.
Huyo.
Anauliza swali. Hebu ni wana wa Kristo tuko wangapi? Shamba la mawe hili. Wa Kristo. Yaani hapa hakuna Wakristo. Inaonekana ni Waislamu tupo wamebaki. Ah, brother nikusalimie. Nyinyi wawili niwasalimie. Nyinyi wawili vijana. Njoni niwasalimie. Njoni nyinyi wawili. Njoo hata wewe kijana mwingine. Mbona unaogopa? Ah, basi pumzika. Pumzika hapo nikusalimie. Brother njoo na wewe nikusalimie. Salamu ya Mungu eh. Manake sawa wewe Murume uzauza, alafu tutaonana kesho. Kesho niko hapa tu. Wewe uende utafute na uulize mchungaji wako wapi pameandikwa nikuletee sadaka. Enda umuulize uone kama hutaambiwa uko na roho mchafu wa kuuliza swali. Ah, wewe tulia wewe. Wewe tulia, nataka uulize swali moja ndio uende, usiwe na wasiwasi. Pumzika hapo chini. Pumzika tu chini. Wewe pia unatoanga kasadaka, si ndio?
Kabisa.
Ni makosa sana mahali unapeleka kasadaka, kwa sababu unapeleka pale, lakini sadaka ilikuwa imewekwa kwa ajili ya kuangalia maskini, ili maskini watoke katika umaskini. Pata vizuri eh? Na kuna kitu inaitwa zaka. Katika Uislamu sisi tumefunzwa haya. Zaka nyinyi mnadanganywa ni 10%. Kila ati mwisho wa mwezi unatoa 10%. Hiyo ni uongo na ni wizi. Zaka inatolewa mara moja kwa mwaka, haitolewi kila mwezi. Na ukitoa hiyo zaka pia unapatia maskini. Sadaka unapea maskini na zaka unapea maskini, kwa sababu ni ya kuwatoa wale maskini waweze kujiweza nao. Napata vizuri, ndio unaona Kenya tuko na maskini wengi sana, kwa sababu haki yao inakuliwa na watu fulani. Because the best business saa hii ni ufungue kanisa yako alafu uanze kuitisha sadaka, ndio hivyo umetoboa. Na lakini ni makosa. Swali ya mwisho lete nisikie hao vidume nao wanasemaje.
Kufikia hapo
Fikia hapo. Una swali. Swali moja mimi ukiondoka, nyinyi mkienda haja kubwa na haja ndogo huwa mnatumia nini? Sisi Waislamu tukienda haja kubwa haja ndogo huwa tunatumia maji.
tunatumia tishu.
Nyinyi mnatumia tishu. Santi na tishu. Nataka unifunze kitu hapa kwa sababu labda inawezekana mimi ndio sielewi. Huyu ni kijana yangu eh. Nataka unieleze vizuri, labda mimi sielewi. Huku ni kijana yangu. Amejiendea haja. Nimechukua maji safi nikamuosha vizuri na maji safi. Nikamvalisha nguo. Na mimi baba yake nikasikia haja, nikaenda nikatumia tishu. Wewe ni rafiki yangu, ukaingia nyumbani Inanuka kinyesi. Nitaangalia huyu mtoto niliyemuosha na maji safi ama mi baba niliyejipanguza na tishu.
Wewe mwenyewe.
Kumbe nyinyi Wakristo mnajua tishu haitoi uchafu, lakini mnaendelea kutumia tishu. Yaani upumzike. Sasa jibu swali. Unajua mimi sitaki nikutolea andiko nyingi, nilikuwa tunataka wewe mwenyewe ujibu. Mtu anayetumia tishu, angalia nguo yako ya ndani. Nguo yako ya ndani pale katikati lazima itakuwa na uchafu. Hata kama utajipangusa namna gani, nguo ya ndani lazima itakuwa na uchafu. Na utakuwa unajishangaa, unashangaa mimi mtu mzima lakini nguo yangu iko na uchafu. Ni kwa sababu natumia tishu. Tishu haimalizi uchafu. Kwa sababu mwili wa binadamu umeumbwa hivi, unaona kuna hizi tumanyoyanyoya. So ukitumia tishu bado uchafu unabaki pale. Ndio unaona wewe ni mtu mzima lakini nguo yako ya ndani iko na uchafu. Lakini ukitumia maji, maji inaondoa uchafu yote. Unanielewa eh?
Nimekupata.
Na wewe ndio ufanye hiyo nini utafiti wewe mwenyewe. Uangalie nguo ya ndani, lazima utapata iko na uchafu. Lakini ujaribu utumie maji uone haitakuwa na uchafu, kwa sababu maji inaondoa uchafu yote. So maji ndio recommended katika Biblia na katika Qur'an, watu watumie maji. Lakini kwa sababu ya watu kupenda kubadilisha mambo ya Mungu, ndio unaona leo watu wanatumia karatasi, na unaonekana wewe unayetumia karatasi ni msomi kuliko anayetumia maji, lakini anayetumia maji ndio usafi. Kwa sababu huwezi ona mtu ameenda kwake nyumbani akasema lete tishu ya 200 nijipanguze nilale. Lazima aitishe maji ndio aoge alale, kwa sababu maji ndio inatoa ule uchafu. Bado vizuri eh?
Nimekupata.
Haya, barikiwe sana. Mpe huyu kijana tumsikie.
Asante sana.
Uko tayari kuwa Muislamu ama utapitia kesho?
Nitazidi kupitia.
Haya, inshallah tuko hapa mpaka Sunday inshallah ikiwezekana. Haya, mpe kijana huyu.
Nimeshukuru sana.
Ah, karibu sana.
Asante.
Brother, wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Kevin Mazanza.
David Masanza. Asante sana. Mimi wananiita Salim, Muislamu lakini. Je, ungekuwa na swali leo ungependa kutuuliza?
Swali yangu ya leo, hii mambo ya kubatizwa hii wa Kristo ni ilitoka wapi?
Ehe. Hii mambo ya kubatizwa wa Kristo hata mimi nashangaa ilitoka wapi? 4:2 kitabu cha Yohana. Sikiza Yesu anasemaje.
Lakini Yesu mwenyewe
Lakini Yesu mwenyewe, Yesu hajafanya kazi ya kubatiza watu.
hakubatiza.
Na Yesu anasema take my yoke and learn from me, jitieni nira yangu na mujifunze kwangu. Yesu ndio mwalimu, hajabatiza mtu. Sasa sijui walitoa wapi. Maana ni mambo haiko kwa sheria 10, 10 commandment haiko. So wao ni kitu tu waliiga. Yesu mwenyewe hajaibatiza mtu katika maisha yake. Yesu hajabatiza mtu. So mambo ya ubatizo hiyo ni story nyingine ambayo Yesu hajafanya. Na ndio unaona hata makanisa walichanganyikiwa mambo ya kubatiza. Wengine wanakumwagilia maji, wengine wanakuingiza kwa maji mingi, wengine wanakuambia upite katikati ya moto, kwa sababu hawajui exactly ni gani watafuata. Kwa sababu Yesu hakufunza watu na hakufanya hiyo kitu.
Swali ya pili, hii fungu la 10 hii mnasema tutoe fungu la 10 kwa kanisa ni
Lete ya pili. Na fungu la 10 kutoa katika kanisa ni wizi. Ni wizi mkubwa ambao unafaa kupelekwa kotini. Fungu la 10 ukitoa unafaa kupatia maskini. Haufai kupeleka kanisani. Unapatia maskini. Ndio unaona Kenya tuko na ufukara mwingi sana na maskini wengi, kwa sababu haki yao inakuliwa na matajiri. Sasa wewe ukitoa fungu yako unafaa kutafuta maskini, na wewe mwenyewe unajua maskini ni nani. Maskini ni yule ako chini yako. Ule unaona hawezi afford kitu fulani na wewe unaweza, huyo ndio unaenda kumsaidia. Hiyo ndio fungu inakubalika.
kupata hapo.
9:60 mrudie muonyeshe kabisa. Hii sadaka na nini, hiyo ni mali ya maskini. Hiyo na ni Mungu ameweka hivyo, na hata Biblia inakubali hizo ni mambo ya maskini, ndio wanafaa kupewa, sio matajiri. Somee Qur'ani usikie. 9:60.
Sadaka hupewa watu hawa mafakiri
Sadaka Mafakiri ni wale watu hawana, hajui hata jioni atakula nini. Malizia Na maskini.
na maskini.
Hizo sadaka fungu la 10 hizo zote ni mali ya maskini. Sio mali ya kwenda kupatia mtu ana uwezo. Yeye pia anafaa kutolea apatie maskini. Na maskini anajulikana. Maskini mtu hajiwezi, hajui atakula nini, hana unga, unaenda.
Ni free, hakuna membership card.
Nakubalika.
Uko tayari wewe mwenyewe uamue, niko tayari kuwa Muislamu.
Ndio.
Uko tayari kuwa Muislamu bila kulazimishwa na mtu?
Ndio. Ndio.
Asante. Inua kidole ya kulia hivi, muonyeshe hapo Ali. Nataka urudie maneno nyuma yangu. Haya, sema bismi lahi Rahman Rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Bismi Lahi Rahman Rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
anna Muhammadan Rasulullahi. Sema nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo natamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
hapana mola apasaye abudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya
Nakiri kwa moyo natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Na akili na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Asante. Usakuwa Muislamu kwa hayo maneno machache. Ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna majina ya kujuana: Muhammad, Isa, Yusuf, Ramadhan, Shaban, Hassan, Hussein, Abdulkarim, Idris, Ibrahim.
Ibrahim.
Ibrahim, asante sana. Kuanzia leo utakuwa ukiitwa Ibrahim. Na uzuri wa Uislamu unaingia msikiti wowote ambao ukiuona, sawa? Lakini wewe kwa sababu ni mtu hapa, itabidi tukuconnect hapa, uwe unasoma hapa madrasa, sawa? Awapatia vijana nao wasilimu, twende kwa msikiti.
Haya, wavijana.
Ali hapa kuna kazi, manake wewe pia uko around, utashikilia kabisa huyu.
Hapo kuna kazi. Haya.
Ampatie huyu mwingine naye asilimu tumalize.
Ustadh Salim. Njoo mchukue huyu. Kisha maustadhi kwa namna ya kutawala.
Aonyeshe kutawadha na nini, alafu sasa yeye tutamshikilia vizuri sana.
Tunaanza ibada saa hii.
Tuangalie mambo yake na nini. Haya, mpatie huyu kijana.
Haya.
Asema bismi. Sema bismi.
Ya nini hiyo?
Oh, unaitwa nani?
Dennis.
Dennis. Oh, hauko tayari kusilimu eh? Uko na swali?
Nataka muulize maswali.
Uulize ama uulize? Uulize ama uulizwe?
Naulizana.
Ah, uliza.
Oh, uko na swali ama unataka mimi nikuulize?
Niko nayo
Ah, lete swali yako tusikie. Manake muda nao unakimbia sana. Lete hiyo swali nisikie.
swali yangu.
Naam.
Mbona mnadhalalisha Wakristo?
Hakuna mtu anadhalilisha Wakristo kwa sababu Wakristo wametajwa katika Qur'ani. Qur'ani 5:82. Hauwezi dhalilisha mtu.
Mtu ameumbwa na Mungu.
Mtu ameumbwa na Mungu, huwezi mdhalilisha. Lakini kumwambia jirani yako ukweli ni lazima. Hauwezi kosa kumwambia mtu ukweli. Ukweli unauma, lakini lazima umweleze. Qur'ani 5:82.
Angalia huko.
Haraka haraka baba.
Inasema hakika
Ehe. Hakika. Ehe.
utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Ehe. Asante.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Patia microphone. Qur'ani yenyewe imesema nyinyi ni karibu na marafiki na sisi, na rafiki mzuri ni yule anayekuambia ukweli. Akiona unatumbukia kwa shimo, anakuambia usiingie hapo, utaingia kwa shimo. So saa zingine ukweli, labda wewe unachukulia ukweli ni kudhalilishwa.
Ukweli upi huo sasa? Mimi ndio nataka kujua.
Ukweli ndio huu, Qur'ani 3:85.
3:85 inasema.
Huo ndio ukweli sasa.
Swali nzuri tu.
Ukweli ndio huo, Qur'ani 3:85. Haraka haraka baba wewe.
Na anayetaka
Na
Kwake,
Mungu hatakubali hiyo dini yako. Ehe.
naye siku ya mwisho
Na wewe siku ya mwisho
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
ndio huo ukweli. Mpatie microphone. Ukitafuta dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, ukaenda naye ukakufa, ukaenda nayo kwa Mungu, Mungu hataikubali. Na ndio Mungu ndiye amesema hivyo, na ndio tunakuambia ukitafuta dini nyingine Mungu hatakubali, na wewe utakuwa miongoni mwa wenye hasara.
Pole pole changanyikiwe, pole
Wacheka.
Sicheki,
pole.
Alete sasa hoja nyingine.
mnaenda hapo hapo kwenye dini ya Kiislamu. Ibrahimu alijenga nini msikiti?
Ibrahimu alinyanyua kuta za msikiti wa Al-Kaaba. Yeye ndiye amejenga ule msikiti unasikia tukienda pale Al-Kaaba Maka. Ni Ibrahimu alinyanyua kuta zake. Maanake alikuwa ni Muislamu Ibrahimu. Watoto wake wawili walikuwa ni Waislamu. Yesu alipokuja alikuwa ni Muislamu. Mariamu aliyezaa Yesu alikuwa ni Muislamu. Muhammad alikuwa ni Muislamu.
Muhammad alizaliwa na nani?
Muhammad amezaliwa na Amina, ndio mamake.
Hiyo sijakutana nayo.
Hiyo ndio kutana iko katika sira ya Mtume. Maisha ya Mtume utaona amezaliwa na fulani na fulani na fulani. Alikuwa na babake na mamake. Lakini yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Yeye sio mtoto wa Mungu wala yeye sio Mungu. Yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, anatufikishia ujumbe. Lakini ametumwa kwa ajili yetu sisi watu weusi na watu wote yani.
Pia mtu si mtu mweupe.
Andiko moja, Yesu ametumwa kwa ajili ya watu wote. Ikipatikana sihubiri tena hapa.
Toa.
Andiko moja, Yesu ametumwa kwa ajili ya watu wote. Ikipatikana sihubiri tena. 15 25 24 Mathayo. Sikiza Yesu anasema.
15:20 mambo ya Mathayo.
Kabla atafute.
Akajibu akasema,
Time ya sala nao naona inakimbia.
Akajibu akasema, sikutumwa
Yesu akajibu akasema, mimi Yesu sikutumwa.
ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli.
Yesu ametumwa kwa ajili ya Waisraeli peke yake. Hauwezi kutuambia Yesu maneno yake ni muongo. Yesu anatuambia mimi sikutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa wewe piga research zako, kwa sababu kesho niko hapa. Imefika time ya kwenda kusali. Saa 10 inshallah Mungu akijalia. Ukipiga research yako, pigia mchungaji, muulize maswali, akikupa, alafu njoo hapa kesho saa 10 uniulize hiyo maswali vizuri, ukiwa na confidence vizuri.
Na ukuje na mchungaji.
Nitakuja mimi najiamini.
Na mchungaji akiweza ukuje na yeye, na alafu uulize mchungaji, nyinyi Wakristo